Maarufu ambavyo vinaagizwa na kupimwa kwenye idara ya clinical chemistry, ambavyo kwa leo mimi nitavigawa kwenye makundi makuu 13 ambayo ni kama ifuatavyo. Ambayo namba moja, nina kundi la vipimo ambavyo vinakuwa ordered chemist kutoka kliniki, ambavyo namba moja ni liver function test. Liver function test, yaani tunaita LFT. Hii inajumuisha mkusanyiko wa testi mbalimbali kama vile baadhi ya proteins na enzymes kama vile tunavyosema albumin na globulin ratio, lakini pia halafu pia kuna test ambayo tunaita ni albumin test, lakini kuna ALP ambayo ni alkaline phosphatase, lakini kuna ALT ambayo ni inaitwa alanine transaminase ambayo pia tunaita ALAT, ambayo inaita alanine aminotransferase, ambayo pia awali ilikuwa ikiitwa SGPT, yani serum glutamate pyruvate transaminase au serum glutamate pyruvic transaminase. Kwa hiyo hiyo ni bado tunaendelea kwenye panel ya kwanza ambayo ni liver function panel. Kwa hiyo kuna baadhi ya testi hizo hapo, lakini enzyme nyingine tunaita AST, yaani aspartate aminotransferase au tunaita ASAT, ambayo pia tunaweza kuita SGOT ambayo inaitwa SGOT, yaani serum glutamic oxaloacetic transaminase. Lakini pia kuna test nyingine kama vile tunaweza kupima amylase enzymes, lakini tuna bilirubin direct ambayo ni direct bilirubin, kuna bilirubin total ambayo ni total bilirubin, kuna ambayo tunaita GGT au inaitwa gamma glutamyl transferase, lakini tuna globulin ambayo tuna globulin ambayo ni protein pia hiyo hapo, tuna total protein na C reactive protein, yani tunaita CRP. Kwa hiyo hizo ni listi ya test ambazo tunaweza tukakutana nazo kwenye liver function test, ambayo lengo lake ni kuevaluate function ya ini. Kwa hiyo tukitaka kuevaluate kama ini inafanya kazi vizuri au lina abnormality, kama imepata labda cancer ambayo tunaita liver cirrhosis au imepata abnormality nyingine au deviation nyingine, au tutaevaluate hizo parameter kwa ajili ya kuangalia kwamba kama zinaenda vizuri au kuna deviation yoyote ambayo inaweza kutokea. Namba mbili kwenye hizi panel ya list ya test ambayo tunazifanya huko kwenye chemistry, nimeita renal function test, yaani tunaita RFT, renal function test. Hii ina evaluate function ya kidney, kwa hiyo figo inavyoweza kufanya kazi. Kwa deviation yoyote au kidney failure au ikawa haifanyi kazi vizuri figo na matatizo inflammation kutoka kwenye figo kule, inaweza ikaleta deviation ya baadhi ya parameter au chemical markers mwilini ambazo tunaweza kuzianalyze hapa kwenye idara ya chemistry, ambazo hizo parameter ambazo zina evaluate liver function test baadhi ni kama vile tunapima urea, tunaweza tukapima urea level, tunapima level ya urea, kuna creatinine, tunapima creatinine level na protein 24 hour urine, tunaweza kupima urine for 24 hours, tuangalia namna gani mwili unaweza ku concentrate urine kwa masaa 24. Kwa hiyo tunaangalia production ile ya urine inayotokea kule kwenye figo kama inaweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya parameter ambazo tunaweza tukazievaluate kwa ajili ya kuangalia kama figo yako inafanya kazi vizuri au la. Kwa hiyo ni organ function test ambayo ni renal function test au ni kidney function test. Lakini test panel namba tatu tunaita electrolyte test. Kwa kuna test ambazo tunapima different electrolyte markers. Hizi ni markers au ni kama element au compounds fulani tunaita radicals ambazo zenyewe zipo kwa ajili ya kusaidia tu mwili kuconduct electricity kwa ajili ya nerve impulse. Kwa hiyo sehemu kubwa huwa inatusaidia kwa nerve impulse na osmotic regulation. Kwa hiyo balance osmotic levels with electrolyte, kwa tunaangalia solute and solvent part ya mwili ambayo inatupa kitu inaitwa osmotic balance ya mwili. Kwa hiyo hizi zinatusaidia ama kuregulate nervous system ifanye kazi vizuri kwa ajili ya conduct nerve impulse, au inatusaidia kwenye kuhakikisha kwamba inaturegulatia the fluid portion au fluid compartment ya mwili kwa ajili ya kwa kutumia mambo ya potential difference kwa from high to low, kwa tunapata mambo yale ya movement ya fluid kutoka kwenye low kwenda kwenye high. Kwa baadaye tutapata isotonic environment ya mwili au mazingira ya seli yale yawe na regulated amount of concentration of solute and solvent, of course. So hii ni electrolyte. Kwa electrolyte pia namba tatu ambayo tumesema ni electrolyte. Kuna electrolyte za aina mbalimbali ambazo tuna test, lakini baadhi ambazo ni common tunazo test huwa tunahusisha test kama zile chloride, ambayo kuna segment kwa mfano kwa mashine kama hii hapa ambayo tumetengwa kwa ajili ya kufanya hizo analysis za electrolyte. Kwa kuna portion cha mwisho ambacho kipo kwa ajili ya hizo electrolyte. So hizo electrolyte kama vile tunaposema labda chloride, kuna sodium, kuna potassium. Kwa baadhi ya maabara pia inaweza kuhusisha kama lithium, tukapata hizo test nyingine kama vile fluoride tunaweza kukutana nazo, lakini ukiangalia kwenye panel ya vipimo zaidi ya 100, kwa hiyo kuna electrolyte za aina mbalimbali ambazo zinahusiana na metabolic activities za mwili, basi tunazifanyia analysis hapo kwenye idara ya chemistry, kwenye panel ambayo tunaita electrolyte. Namba nne, Namba 4, pande namba 4 tunaita ni ions. Kwa hiyo kuna electrolyte, lakini bado pia kuna hizi ions mbalimbali ambazo ni common tunaweza kukutana nazo kwenye mwili ambazo tunazifanyia analysis kwenye setting yetu. Inaweza kujumuisha kuna calcium ions, pia kuna magnesium ions, pia kuna phosphorus ions. Kwa hiyo hizi ions zina mbalimbali, hizi ni common kuwa analyze, lakini haizuii kufanya analysis ya ion nyingine. Hasa utakapokuwa kwenye research. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukafanya analysis ya ion beyond that line. Itategemea tu reagent zako. Kwa hiyo kwa mashine zetu ziko equipped na test za kutosha. Kwa hiyo unategemea tu reagent zako ulizonazo, kwa zile kit za reagents ndio zitadetermine kwamba kitakachokuwa tested humu ndani ni nini baada ya kuinstruct machine, kwa sababu ziko automated, huwa zinafanya kazi yenyewe kwenye settings za sasa hivi. So ukiangalia zile test za zamani, kwa hiyo lazima tuwe na reagent ambayo tumezichanganya kwenye bench, hapo tunatumia Beer Lambert law. Kwa hiyo tunakuwa na colorimeter kwa ajili ya kuangalia kupima zile intensity ya concentration na color intensity ambayo itatokea pale baada ya kufanya zile chemical reaction. Baadaye tutumia light ambayo itapita pale kwa ajili ya kupima ile intensity, alafu tuna apply Beer Lambert law, ambao Beer Lambert law unasema concentration of reagent, intensity of color is directly proportional to the concentration of reagent wa analyte ambayo iko mle ndani. So hiyo tunaangalia kwenye part hizi za analysis. Lakini pia hiyo ni test panel namba ambayo nimeipa namba 4, lakini namba 5.